Kama mnakumbuka vizuri, niliongea kwa maswali sana nikiuliza mambo kadha wa kadha. Kwanza nilikuwa nauliza ugumu wa kuongoza nchi iliyogawanyika kwa sababu ya makovu ya uchaguzi. Nikaonyesha ambavyo ni ngumu sana kama nchi imegawanyika kuiongoza na kuiletea watu maendeleo. Lakini pia niliongoza kuhusu maisha baada ya uchaguzi, baada ya mtu kuwa amechaguliwa kwenye uchaguzi wenye migawanyiko na misuguano, maisha yanakuwaje baada ya hapo ya viongozi waliochaguliwa na wenye mamlaka pia wanakuwa na hali gani. Lakini gawanyika kuifanya itulie kwa maana ya polisi kutuliza wananchi na kuwaletea maendeleo na kuifanya nchi tulie wakati imetoka kwenye migawanyiko ni mzigo mkubwa sana kwa vyombo vya dola. Na pia niliongea kuhusu mashaka yangu kwenye baadhi ya makundi kama hayataingia kwenye uchaguzi, mashaka yangu ya namna ambavyo makundi haya yalivyo kabla ya uchaguzi, ikiwa yatatupigia kula au hasa. Nilikuwa sana makundi kadha wa kadha. Nilianza na kundi la kwanza, kundi la Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo mimi naliongoza, ambalo ni kanisa lenye makanisa zaidi ya 2006 na maaskofu 32, 33 na wachungaji viongozi katika taifa la Tanzania ni 2006 na waumini wake zaidi ya milioni 3.8 hivi ambao ni wapiga kula. Nikauliza, je, kwa namna ambavyo watu hao wamefungiwa makanisa, watu milioni 3.8 makanisa yao yamefungwa, watatupigia kura sisi Chama cha Mapinduzi? Nilikuwa nauliza namna hiyo. Lakini pia nikasema ndugu wa waliotekwa na watu ambao wana marafiki ambao wametekwa watatupigia kula? Hivyo ndivyo nilivyoanza hotuba yangu. Lakini nikasema jaribio la kuuawa la aliyekuwa katibu ambaye ni katibu mkuu wa TEC ndugu yetu Father Kitima na vitendo alivyofanyiwa, je, Wakatoliki, mababa zetu Wakatoliki pamoja na waumini wao watatupa kula sisi Chama cha Mapinduzi kwa hayo walioyaona? Lakini pia nikasema kushambuliwa kwa katibu wa Baraza ya Maaskofu Father Kitima pamoja na rafiki zake na familia zake na ndugu zao watatupa kula wakiona hiyo hali? Nilianza kwa kuuliza maswali hivyo. Na haikutosha, nikaenda mbali sana kusema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao na wao wamesema kama hakutakuwa na reform, no reform, basi hawataingia kwenye uchaguzi. Je, wao Chadema na rafiki zao na ndugu zao kama hawatakwenda kupiga kula, nani atapiga kula? Lakini nikasema mwenyekiti wa Chadema ndugu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa namna ambavyo amemeza risasi 16 katika mwili wake na risasi nyingine iko kwenye uti wa mgongo mpaka leo na yuko gerezani, wale rafiki zake na ndugu zake na wana Chadema na wana CCM kama mimi hivi ambavyo sikubaliani, je, watatupigia kula? Wakienda watapiga kula? Nikaonyesha pia kwamba mimi nimezunguka Tanzania yote. Kama nilivyosema, Tanzania ina almost halmashauri 183 hivi. Mimi nimeenda halmashauri 162 na karibu katika kila halmashauri sikupungukiwa watu zaidi ya 150,000 na kuendelea. Na nimekwenda hizo halmashauri peke yake na majimbo yake yote. Kama unavyojua, unakuta halmashauri nyingine na majimbo mawili matatu na majimbo yake pamoja na mikoa yake, mikutano 200 na ushehe. Nikasema hawa watu wanapoona makanisa yamefungwa ya Ufufuo na Uzima, mbali na waumini wa Ufufuo na Uzima zaidi ya milioni 3.800,000, je, wananchi wengine hawa ambao nimewahubiria wa dini mbalimbali? Nisema mimi kwenye filosofi yangu sibadili dini, sibagui dini. Mimi naongea na watu wa dini zote. Watupigia kula? Yalikuwa maswali yangu. Lakini pia nikasema wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao, wanatakiwa na wananchi. Wananchi wao wamejiandaa kumwona mbunge wao anarudi. Nitoa mifano ya bunge kadha wa kadha. Watatupigia kula sisi? Leo naongeza na wabunge wengine ambao na wenyewe hawakurudishwa kama Ummy Mwalimu na wengine kina Fred Lowassa, watatupigia kula watu wao? Kwa hiyo hayo nilikuwa nauliza maswali ili kusudi Nikiamshe chama changu kwamba ni nani hasa atatupigia kula. Nikasema wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani, hasa uteuzi wa wagombea urais na wengine, watatupigia kula. Nikasema wananchi wanyonge wanaolilia haki zao mtandaoni kila wakati, ambao na wenyewe hawajapata haki zao, watatupigia kula. Nilikuwa nasema hivyo kwa lengo la kuijenga hoja hiyo, lakini pia nikaongeza nikasema tumeona kule kwa mtani wangu Ndugai ambaye amefariki, sasa watu wanafurahia kifo cha mtu. Si mila yetu sisi kwa kweli Watanzania kufurahia kifo cha mtu. Nakumbuka miaka fulani kule alikufa rais wa Burundi, kulikuwa na watu maadui zake walikuwa wanakaa Mwanza wakasherekea. Kipindi cha Mwalimu Nyerere wakakamatwa kwa sababu si mila zetu. Kwa hiyo nikasema ni vijiji vingapi sasa navyo ambavyo vinaweza kuwa havikufurahia kabisa, vinaweza kuwa walifurahi lakini hawakuwepo kwenye WhatsApp wala kwenye media. Nikaonyesha jinsi ambavyo msiba wa Julius Kambarage Nyerere rais wetu pamoja na John Pombe Magufuli, watu walivunja fensi ya airport wakiingia mle wamwage mpendwa wao. Ilikuwa ni uchungu na majonzi, watu wanaomboleza na kulia kwa ajili ya wapendwa wao. Leo tumefikia mahala ambapo kiongozi wetu anafariki, alafu watu wanafanya maandamano ya kufurahi. Nikasema hii kweli si dalili nzuri, na nikaonyesha sasa kwamba sasa kama makundi haya yote leo nasema sasa kama makundi haya yote yanaweza asitupigie kula, tutashindaje uchaguzi? Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, tutashindaje? Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema kwamba sina mpango wa kuhama, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa taarifa ya watu wengi, sijawahi kuwa na kadi ya chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi, na sina mpango wa kuhama, lakini napenda haki itawale katika chama chetu, kwa sababu chama kikitawaliwa na haki, hatimaye haki hiyo inaenda kwenye taifa. Na kama nilivyosema kwamba haki inainua taifa, inainua uchumi, inainua maisha, inainua kila kitu katika taifa. Na nimesema sasa kwamba je, unaweza kuona sasa kwamba haya yote hatimaye yamejibiwa sasa. Yamejibiwa ni kwa nini mpaka leo, pamoja na kwamba niliomba siku 10 serikali ifungue makanisa. Na lengo la kufungua makanisa ili ipate kula, haikuwa tu inalenga kufungua makanisa kwa sababu mimi ni askofu wa makanisa hayo. Ilikuwa inalenga kufungua makanisa ili wapate kula, lakini mpaka leo hawakufungua. Ukizungumza na watu mbalimbali unaambiwa serikali haipangiwi. Tungefungua lakini umekosea, umeipangia serikali, serikali haipangiwi. Ni jambo la kutisha kweli hii. Serikali isipangiwe na wananchi walioiweka madarakani. Serikali inapangiwa na wananchi. Mtu yote anayesema serikali haipangiwi hajui maana ya serikali, kwa sababu serikali imewekwa na watu. Watu ndio wanaipangia, fanya hivi, tutakipa chama chako kula na chama kitatengeneza serikali. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema serikali haipangiwi, hajui hata wajibu wa serikali ni nini. Serikali inapangiwa na wananchi kwa sababu wananchi ndio wameiweka madarakani. Watu wengi Gwajima, tungefungua lakini umekosea kutoa siku kwa sababu serikali haipangiwi. Sasa leo nataka niwaambie kwa uwazi kabisa, sasa nimeelewa sasa kwa nini makundi haya yote ambayo yanaonyesha kwa hakika kabisa pengine yanaweza yatupigie sisi kula, hatuyajali. Hatuyajali kumbe kwa sababu haya yote yamejibiwa na hoja ya mbunge mstaafu, balozi mstaafu wa Cuba, ambao ni katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphrey Polepole.